Aina, unajua mfugaji wa nyuki huwa anapitia maumivu makubwa sana. Huwa hachoki na haichukii kazi yake, kwa sababu anajua kuna asali atavuna kesho.
Hao nyuki unaohangaika kuwachunga ili wakupe asali, pia wanaweza wakajifuga na kulinda asali yao. Mimi sioni sababu ya kuhangaisha miguu yako.
Nikichoka njiani, safari yangu bado itakuwa ndefu sana.
Urefu wa safari unaotaka wewe mwenyewe. Mimi sioni sababu ya wewe kung'ang'ania njia moja, na angali unaweza ukabadilisha njia nyingine.
Naomba upokee.
Wapo wenye uhitaji, unaweza ukawapelekea, lakini sio mimi.
Na nilifumba macho sone uyatenda wenda ingekuwa vibaya. Wendo mama kijacho tena hadharani uliyasema haya. Nilikupa utakacho wenda ungenivumilia we mama mbaya. Na maneno ambayo ulisema hadharani yaliniumiza mwaya. Kumbe mapenzi ni tu kutokujisumbua, wenzangu wanazibua baby haya, kisha kujitutumua usiku ukiomba dua.
Rebeka, mguu wa mafanikio huwa na taarifa. Haya, safari ya wapi hiyo mwanangu?
Natoka kidogo mama. Nina kikao cha dharura. Halafu nadhani leo sitarudi. Nimeacha pesa za matumizi pale. Samira anajua zilipo.
Safari ya mtoto ni baraka kutoka kwa wazazi wake au walezi wake. Nikutakie safari njema na ubarikiwe huko unakokwenda mwanangu.
Mama, unajua mimi najisikia vibaya kwa hali iliyofikia dada sasa hivi.
Upo sahihi, kwa maana Rebeka ni mtu wa furaha muda wote, ila kwa hili lililomtokea linamnyima tabasamu lake.
Mungu amsaidie dadangu kwa kweli.
Nilijua utakuja ukiwa umekasirika.
Kwa hiyo kumbe unajua kila kinachoendelea.
Binti, mimi ukikosea najua, ukipatia najua.
Kwa hiyo katika hili mimi nimepatia au nimekosea?
Umekosea.
Hapana. Sitaki kuamini ninachokisikia. Mimi niko makini sana kwenye mambo yangu. Nimekosea wapi?
Kujiamini kwako ndiko kumepelekea ukachagua chaguo ambalo sio sahihi kwako, na ukaja kuchagua chaguo ambalo ni la usumbufu kwako, na hilo ndo linalokutesa mpaka sasa.
Chaguo lipi hilo?
Tulikupa siri ambayo haikutakiwa ionekane na mtu yoyote yule, lakini mpaka sasa imeshaonekana.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia mpango wetu tayari umefeli?
Umefeli wewe, sijafeli mimi.
Una maana gani?
Acha muda uongee.
Muonekano wako unaonekana ni mtu mwenye heshima sana yani. Ila bado sijaiona heshima yako. Bro, wewe ni mwanaume kama mimi. Na unajua namna ya shabiki anavyoumia pale ambapo anapoona timu anayoshabikia ikiwa inafungwa na timu pinzani.
Huyu unayetia huruma mbele yake na kumletea mesali zako hana sifa ya mvulana. Huyu ni mwanaume. Namaanisha hutoona akikujibu na wala kusimama kupigana na wewe, na hana muda wa kuchangia bunge lako. Alafu naona umeanza kunizoea. Unaingiaje ndani kwangu bila ruhusa yangu? Toka nje.
Ah, Naina, naomba unisamehe.
Toka nje.
Na nilifumba macho sone uyatenda, wenda ingekuwa vibaya. Wendo mama kijacho, tena hadharani uliyasema haya. Nilikupa utakacho, wenda ungenivumilia we mama mbaya. Na maneno ambayo ulisema hadharani yaliniumiza mwaya. Kumbe mapenzi ni tu kutokujisumbua.
MK.
Nilipokuwa naishi na marehemu dada ambaye ni mama yako, aliwahi kuniambia, wazazi walituambia kwamba ukiona jua la begani linamulika utosini, hujua kuna kitu hakipo sawa katika wale unaowalea.
Umeniacha njiani kwa kweli. Ina maana gani kauli yako?
Ni siku ya pili leo na inakaribia kuisha. Dada yako hajarudi nyumbani na simu yake haipatikani. Hii inanitia wasiwasi sana.
Mama, ni mkubwa yule. Anajua utofauti wa maziwa na tui. Kwa haina haja kumwazia sana. Usijiumize kichwa chako mama.
Ukiitwa mama utajua nini namaanisha. Rebeka bado ni binti yangu na atakuwa chini yangu tu. Haijalishi ana maisha gani, bado atakuwa binti yangu tu na yupo chini yangu.
Okay. Sawa, nimekuelewa mama.
Karibu. Karibu.
Asante.
Leo umekuja na kipi?
Samahani. Najua kuwa dada hayupo kazini kwa sasa. Ila alituaga kuna mara anaenda na hatochukua muda kisha atarejea. Lakini toka ondoke leo ni siku ya tatu na hajarudi. Na ukimpigia simu hapatikani. Naomba kujua alipo kama unafahamu.
Kukaa kwenye kiti cha dada yako haimaanishi kuwa najua kila kitu kumuhusu. Mimi ni mfanyakazi tu kwake.
Lakini dada Bete, mbali na kuwa mfanyakazi, wewe ni rafiki yake wa karibu sana.
Kama wewe ndugu yake wa kuzaliwa naye ameshindwa kukuambia, mimi nani? Cha kukushauri, nenda nyumbani kapumzike, dada yako atarudi.
Sawa.
Inaonekana ratiba ya kafu imekuchosha sana. Vipi, umepangwa na nani?
Beti, inabidi tufanye usajili upya.
Umezoea ligi sasa. Hongera. Kuna CIA na kufuatilia kwa nguvu sana.
Samila.
Hongera. Umekuwa mwepesi. Sasa chukua namba za refa bora. Wewe vipi?